Asema kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi safarin, tulikuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika safari. Wa huwa saimun, na yeye amefunga, fi shahri Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Falamma gharabat ash-shams, na jua lilipozama. Falamma gharabat ash-shamsu, na jua lilipozama. Qala li ba'd al-qaumi, alisema kuambia baadhi ya watu, ya fulan, ewe fulan. Wa fi riwayatin ya Bilal, ewe Bilal, qum, simama, fajdah lana, tuandalie kinywaji tupate kufungua saumu. Faqala ya Rasul Allah, akasema kumwambia ewe mtume wa Allah, law amsaita, wa fi riwayatin law intadharta hatta tumsi, ewe mtume wa Allah, lau ungengojea kukaingia giza, kukaingia jioni, kukakutwa. Katika riwaya nyingine asema wa fi ukhra ash-shams. Yule sahaba alikuwa yuko juu ya kipando ambayo ni Bilal, alikuwa juu ya kitu, yuambiwa teremka, kana kwamba yuaona miale mikali ya jua, asema aya ash-shams. Akaambiwa na mtume inzil, teremka, fajdah lana, tuandalie kinywaji tufungue saumu. Qala, akaendelea kukaidi, inna alayka naharan, akaambia bado naona kana kwamba mtana bado upo. Qal, mtume akamwambia inzil, teremka, fajdah lana, utuandalie kinywaji tupate kufungua saumu. Fanazala, kwa mara nne ikabidi ateremke. Fajadaha lahum, akawaandalia kinywaji. Fashariba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akanywa kinywaji kile. Waqala, yani rawi alhadith asema, law taraaha ahadun ala ba'irihi, lau angepanda mtu juu ya kipando chake, la raaha, yani ash-shams, angeliliona jua ndio lile limepotea raundi yake. Thumma ashara bi usbu'ihi, kisha mtume akaashiria kwa kidole chake, qibala al-mashriq, upande wa mashariki. Thumma qal, kisha mtume akasema, idha ra'aita al-layla qad aqbala min hahuna, wakati mtakapoona usiku umekabili upande huu, yani wa mashariki, faqad aftara as-saim, kwa hakika atakuwa amefungua yule aliyefunga.